Yes, imagine rais wa nchi ya Kenya anarudia vocal ya Toto Bad away from Dar es Salaam Tanzania, mtoto mama Kizimkazi so far. Sasa Marioo ameweza kutusanua pale IG namna gani ambavyo EP yake ya 3112 inazidi kufanya poa sana katika digital platform mbalimbali kutoka ndani na nje mipaka ya Tanzania. Sasa Marioo ametusanua hivi: wasanii wote mliotoa ngoma baada ya 3112 EP kutoka, rudini studio. Kwa maana kwamba kawadharau wenzake au anajikubali kupitiliza. Mimi sina majibu, nataka unijibu kwenye upande wa comment section kitu gani ambacho Toto Bad amekimaanisha hapa, lakini akaenda mbali na kusema kuwa to be honest, imagine anakuambia to be honest, hii EP atakujaga kusikiliza mpaka Amara na familia yake baadaye. Then akaweka emoji ya muziki ubongo na akanyosha mikono juu vile vile. Emoji ya mwisho ilikuwa ni emoji ya moto. Imagine kitu ambacho kinazidi kupopu ni hicho kutoka kwa Toto Bad Marioo. Sasa Marioo juzi kati ameachia EP yake ambayo ameipachika jina la Namba za Kirumi, ikimaanisha kuwa 3112, ambapo track yake ya kwanza ilikuwa ni Mombasa, miongoni mwa track mpaka sasa inazidi kufanya poa sana. Ntuli nao mpaka pale mjini YouTube ina zaidi ya ticket views milioni 6.4 na imekaa on trending nambari 4 video music. Sasa imagine ngoma hiyo ameweza kupata shavu ya kwenda kuperform so far. Miongoni mwa marais wa East Africa, Rais Ruto amevutiwa na ngoma yake Marioo Mombasa, ambapo ameimba baadhi ya vipande vya ngoma hiyo so far. Lakini vile vile ngoma yake ya pili kutoka kwenye EP yake ni Priority, ambapo ameweza kumvuta ndani Bruce Melodie Pom Pom. Lakini so far nambari 3 ipo ngoma lake la documentary ambapo amevuta ya Levis, na nambari 4 ipo Ua ambapo ameweza kumvuta Sofia Nzau, na namba 5 ipo Sugar, miongoni mwa track ambao tunaijua tuli nao inazidi kufanya poa sana katika digital platforms mbalimbali. Lakini akaenda mbali akashampe ni Papi, miongoni mwa track ambayo imekaa nambari 1 mpaka sasa naviongea ya watu, ambapo ameweza kumshirikisha D-Voice. Na miongoni mwa ngoma hii ni miongoni mwa ngoma ambayo ilileta mtazamo chanya katika verse battle, huku baadhi ya mashabiki wa D-Voice wakiamini kuwa amefanya makubwa na ameweza kumfunika Marioo. That's why ngoma ikaondoka mjini. Lakini all nambari 7 ipo Pombe, ambapo amemvuta Harmonize katika ngoma lake la Pombe, na utakumbuka zaidi Pombe ni miongoni mwa track ambayo right now still inazidi kutrendi na imeshikilia namba kubwa pale mjini YouTube na digital platforms mbalimbali, especially Audiomack na Spotify. So far nambari 8 ipo Onvant, ambapo amemvuta pale Baby Days, miongoni mwa track naye ambayo inazidi kufanya poa sana. Lakini Marioo anazidi kuwa miongoni mwa wasanii ambao watabaki kufanya poa sana katika karne hii ya 21, na mpaka sasa anakuambia kizazi chake kitakuja kusikilizaga EP yake hapo baadaye. Imagine. Niambie kwenye upande wa comment section ngoma gani ambayo ya Toto Bad Marioo umeikubali kutoka katika EP yake ya mwaka 2026, na mpaka sasa anazidi kujipongeza na kufanya yale ambayo anayataka. So bwana, yes, this is the Mile Media TZ. Tunahakikisha kuwa unazidi kupata kila ambacho kinazidi kupop kwa upande wa ardhi ya Mama Kizimkazi. Cha msingi make sure kwamba unabonyeza alama ya kengele kwa maana ya kusubscribe, ukishare na kucomment. Mshikaji wangu utakuwa umetisha kinoma noma. Au bwana, one more time.